Asante sana kwa kutazama Mtanzania Digital. Taarifa zilizotufikia muda si punde ni gari ya mwendokasi hapa Kimara mwisho limeteketea kwa moto. Tutakwenda kupata taarifa nini kilichosababisha chanzo na kusisitiza usitoke hapo ulipo. Jina langu naitwa Elias Simon.
Majina yangu naitwa Deus Bugaywa, ni mkuu wa idara ya mawasiliano wa UDART. Ni kama ambavyo tumepata taarifa asirika kwamba limetokea tukio hili majira ya saa 2 kasoro jioni ya leo, na gari kama linavyoonekana limeteketea. Jambo tunashukuru ni kwamba hakuna maisha ya mtu aliyopotea wala hakuna mtu ambaye aliumia. Na ajali hii ilivyotokea ilisababisha huduma zikafungwa kama mnavyoona, imeziba mahali ambapo gari zinazoingia Kimara kutoka mjini ndio zinapoingilia. Lakini walau baada ya saa 2:30 ile hatari ya moto kuambukiza kwa watumiaji wengine wa barabara ilivyokwisha, huduma zikaendelea kuruhusiwa kama mnavyoona wanabadilishana kutumia njia hiyo. Kwa hiyo taarifa naweza nikaitoa hiyo, na sasa hivi ni kuhakikisha tu abiria kwamba ile gari lazima itaondoka hapo siku ili kupisha njia na huduma zingine zitaendelea kama kawaida. Lakini kwa maana ya taarifa, chanzo cha moto, nini kimesababisha na maelezo mengine yote, tutakuwa na taarifa kamili kesho mchana.
Mimi naitwa Rajabu Ramadhani.
Unaishi wapi?
Naishi Kimara Bonyokwa, dereva maarufu wa daladala.
Kati ya mmoja ya shuhuda ambao umeona tukio hili ambalo limetokea, uliona nini?
Mimi nilikuwa kwenye usafiri wa gari nyingine. Tulikuwa tunatokea town, tukawa tunakuja huko hii mwendokasi kwenye njia yake, kama tulikuwa kwenye njia yetu ya gari za kawaida. Kufika maeneo ya Bucha, gari ilikuwa inavuja, inadondosha mafuta nyuma. Katika kuja inadondosha mafuta, kufika maeneo ya Korogwe, dereva nadhani alipewa taarifa. Akasimama, akaja nyuma akakagua. Kwa hiyo mwenyewe nadhani kwa utaalamu wake akajua labda gari inaweza ikafika sehemu husika. Ikawa inakuja mdogo mdogo, lakini kabla hajafika ndani ya kituo cha mwendokasi, moto ukaanza kupamba kupitia chini ya gari. Dereva akasimamisha gari, baadhi ya wananchi wakajaa, sema ikawa ishashindikana, vifaa vyenyewe ikawa hamna. Watu wananchi wakawa wanakuja na mchanga, wafanyakazi wa mwendokasi wanakuja zile fire extinguisher kuja kupuliza. Sema ikawa moto ulishazidi kuwa mkubwa na vifaa vikawa ni vidogo, haviwezi kuhimili kuzima ule moto. Ndio moto ukazidi kuwa mkubwa. Sasa mpaka wanakuja fire kutoka town kuja kufika hapa ikawa washachelewa, muda ushakwenda, gari ikawa ishapamba moto, wakaja kumalizia malizia tu.
Lakini vipi juu ya abiria kuumia, labda majeruhi?
Juu ya abiria kuumia, nadhani mimi kwa macho yangu nilishuhudia abiria mmoja tu ndo alikuwa alidondoka pale chini katika kupurukushana kukimbia, lakini baadaye aliinuka na kuendelea safari zake. Hamna abiria zaidi aliyeumia, sio kuungua.
Na moto umezimwa kwa kutumia jitihada za watu au fire walifika?
Wananchi walishindwa kutokana na vifaa vilikuwa hakuna. Wamejaribu kumwaga mchanga na zile fire extinguisher walizokuwa nazo wafanyakazi wa mwendokasi hawa, vikawa vijafua, vikawa ni vidogo mpaka ilivyokuja fire kutoka gari kalishaisha tuseme. Fire wanakuja nakuta gari ishaisha. Wamekuja kumalizia tu. Yaani kwa serikali, kwa mimi kama mwananchi Mtanzania nilikuwa naomba, yani hivi ndio utajua umuhimu wa serikali kuwa na vituo vya fire maeneo ya jirani jirani. Maana sasa hivi fire ipo kule town. Sasa kama tukio likitokea kula moto mpaka gari itoke kule ije ifike huko na mafoleni yetu ya mjini inakuwa ni shida. Kwa mfano kama Ubungo pangekuwa na kituo ilikuwa ni chapo wangewahi kufika. Au ndani ya vituo vya mwendokasi pangekuwa panabaki hata gari moja ya fire, hata vifaa vidogo vidogo. Mbona kuna mashirika ya ulinzi wana fire zao binafsi? Kwa nini serikali ishindwe kuweka fire ya kwa ajili ya vitu kama hivi, emergency kama zinatokea? Gari ingekuwa ya petroli singetokea maafa kama ya Morogoro tu hapa. Kutokana na wananchi wakitokea tukio kama hili hawakimbii, wanasogelea kushuhudia. Sasa ingekuwa gari ya petroli hapa ingetokea maafa mengine makubwa. Sasa tulikuwa tunaomba serikali iangalie vitu kama hivyo yani.
Anko, unaitwa nani?
Naitwa Baraka Maenge kiongozi.
Wewe unaishi wapi?
Naishi hapa hapa Kimara mwisho.
Okay, unaweza ukatuelezea ni jinsi gani ajali ilivyotokea?
Baba, hii gari imewaka kama masiala, afu sio wenyewe hatukuamini. Hii gari hapa imeanza kama ilikuwa inafuka tairi moshi. Tulikuwa mimi nakaa hapa ng'ambo hapa, ng'ambo ya barabara. Hii gari imeanza kama masiala, afu sio wenyewe hatukuamini jinsi ilivyowaka. Afu misiku nashuhudia gari inawaka moto, afu na abiria wanashindwa, wanaweza kujitetea katika pande zao. Hii gari inaonekana ilichemka toka ilikotoka. Gari inaonekana ilichemka toka ilikotoka mpaka kufika mazingira haya gari ikawaka moto. Yaani kama masiala. Yaani sio wenyewe hatukuamini kwa sababu ilikuwa slow ya taratibu, yani unajua. Inavyoonekana dereva alikuwa na wai afika kituoni awashushe abiria. Ile gari ilikuwa imeshachemka toka ilikotoka.